Kwingineko, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano imependekeza kukamatwa na kushtakiwa kwa wabunge 10 kwa madai ya matamshi ya chuki.
Tume hiyo inayoongozwa na Samuel Kobia inasema imekamilisha uchunguzi dhidi ya wabunge hao na kukabidhi faili zao kwa idara ya upelelezi wa jinai, yani DCI.
Wa Kapseret Oscar Sudi, mwenzake wa Webuye Magharibi Dan Wanyama na Farah Maalim wa Dadaab wanaongoza orodha ya wabunge 10 ambao Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano inapendekeza wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Watatu hao wanadaiwa kutoa matamshi ya chuki katika tarehe tofauti mwaka huu.
In fact, we have concluded some of these investigations. We are awaiting their arrests from the DCI and finally for them to be charged by the DPP. And we hope to see full cooperation from these two arms.
Pendekezo hilo tayari limewasilishwa kwa idara ya upelelezi ya jinai DCI. Haya yanajiri huku tume hiyo ikitahadharisha kuhusu kile ilichosema ni ongezeko la jumbe za chuki na migawanyiko ya kijamii.
Utterances such as us versus them, particularly from political class, continue to divide the country, and this must stop immediately.
Aidha, tume hiyo imeelezea wasiwasi kuhusu madai ya kuzuka upya kwa magenge ya wahalifu yaliyopigwa marufuku katika kaunti za Nairobi, Kiambu, Mombasa, Kisumu na Nakuru, yakijihusisha na wahalifu kama vile uporaji na wizi.
In Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru and Kiambu have seen a significant rise in gang-related activities, ranging from extortion and armed robberies to violent attacks on residents and businesses.
Khalid Abdullahi, Darubini.